Kwa mara ya pili naitwa Vinesh Dauda, Manager Digital Banking hapo Azania Bank. Before we start your program yetu, muhimu kwanza tunashukuru Mungu. Right? Tunashukuru Mungu kwa baraka ya kuweza kufikia hatua hii na kuzindua kirasmi ushirikiano yetu na kampuni ya Selcom kwa bidhaa za kifedha ambayo technically tunasema agency banking and merchant solution. So tunashukuru Mungu na tunakusifu. God is great. Asante. I think mi Kiswahili yangu kinaishia hapo. Naomba nihamie kidogo Kiingereza. Right? So, they famously say it takes two to tango, which is very true for our partnership kati ya sisi na Selcom, where tunaona if you want to grow in these modern times, partnership is very key for growth. Having said this, we are very pleased to formally announce today morning our partnership with Selcom in two areas, in the area of agency banking and in the area of merchant solution. This partnership, it's mainly a collaboration between Azania Bank and Selcom, which brings together two things. Azania brings back extensive banking experience together with Selcom, which brings a wealth of experience in the area of technology and payment solution. The main goal of this partnership is mainly to be closer to our customer, and the main purpose is also to provide access to financial services to our customers and mainly Tanzanians in general, whether they're individuals or whether they are business houses. With this partnership, we are also expecting it will help Azania Bank to increase our customer base by being close to our customers and provide them financial services in the area which previously they did not have a privilege to. And mwishoni, this partnership also enables Azania Bank in two ways. Very first thing, it helps us, or it's a step forward for Azania Bank in our digital transformation journey, which enables us to increase our product offerings. Likewise, it also helps us, Azania Bank, to promote our goal, that is to promote financial inclusion and to promote mainly cashless transaction. There are a lot of banks which are offering this solution, but what are the standout features as far as Azania Bank is concerned, as far as this partnership is concerned? When you open or when you become our merchant, what you get in return is ukifungua account, your account haina makato. There will be no ledger fees, there will be no monthly fees in this account. Number two, there will be no cost ya your POS. As long as ukisubmit KYC document yako, you're eligible, you don't need to pay for this POS, you get it free of cost. Number three, which I don't think so many financial institutes in the markets are doing, it's there will be no deduction for cash withdrawal transaction over the counter. Hapo namaanisha kwamba unapopokea hiyo hela, unapokea hiyo hela kwenye account yako. So unapoenda pale dirishani at the counters, when you withdraw the money, there will be usually a cash withdrawal charges. But just to promote this product, what we have done, we have waived those cash withdrawal charges. So every time teja anapochajiwa 5,000, 6,000 kutokana na amount ana withdraw, hiyo itakuwa bure. There will be no cash withdrawal charges. So we are encouraging merchants to come forward, use this service, enjoy. Na ya mwisho ni kutakuwa na account mbili ya kuanzia, TZS and USD. Traditionally ukienda hotelini unakuta most of the people, they pay by dollars, and unakuta when the customer pay by dollar, lakini hela unapokea kwenye account yako ya shilling. There is a conversion, there is an exchange rate loss. So what we are doing here, it's like we are giving option for the customer to choose. Do you want the money in your dollar account? Do you want the money in your shilling account? We give them a freedom to choose so that dollar inaingia kwenye account ya dollar, shilling inaingia kwenye account ya shilling. So these are the standout features tunaona we have in offering. Pamoja na it goes without saying kwamba kila transaction tukifanya, there'll be an SMS alert going to the account holder so that anajua what is happening na account yake. Right. So this
Mimi naitwa Geoffrey Mwakamianda, natoka Selcom, idara ya biashara. Nadhani wenzetu wa Azania wameeleza mengi kuhusu bidhaa ambayo kwa mashirikiano kati ya Benki ya Azania na kampuni ya Selcom tunaipeleka sokoni. Na mimi labda niseme tu kidogo.
Tunaona fahari kubwa kwa kampuni ya Azania kushirikiana na sisi katika kupeleka hii bidhaa sokoni. Kampuni yetu ya SELCOM ni kampuni kinara likifika swala la digital payment, kulipa kwa digitali, lakini kwa mawakala. Tuna mawakala zaidi ya 30,000 Tanzania nzima.
Nimekosea, nimesema 20,000.
20,000, mawakala 30,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo unaweza ukaelewa to what extent tumewafikia watu wengi ambao wako maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya SELCOM tutoe kwanza shukrani kwa Benki ya Azania kwa mashirikiano haya, na tunaamini utakuwa ni mwanzo tu, maana sisi kama kampuni kinara kwenye eneo la innovation tunaamini kuna so much to explore sisi wote pamoja na Benki ya Azania kuhakikisha kwamba ile ajenda ya kuwafikia watu kwenye maeneo ambayo huduma za kibenki hazijafika wanafikiwa, wenyewe wanaita financial inclusion. Kwa hiyo kwa mashirikiano haya maana yake tutafika hata kule ambako tunaweza tukatoa huduma za kibenki hata kule ambako Azania Bank haina branches. Kupitia mawakala wa SELCOM tunaweza tukafanya. Kwa hiyo sisi tunaomba tushukuru kwa niaba ya uongozi wa kampuni ya SELCOM, tunaomba tushukuru. Tunaamini utakuwa ni mwendelezo wa mashirikiano yetu and more, more to more zinaenda kuja mbele. Asanteni sana. Mimi ni hayo tu kwa upande wa SELCOM.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.